E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zuchu kafikiwa na taarifa ya kwamba amejifungua. Sasa tumeona watu wake wa karibu akiwemo bodyguard wake, lakini pia rafiki yake wa karibu Shamira Mshangama wamekanusha kwamba bwana, sio kweli, Zuchu hajajifungua. Hiyo taarifa ya Zuchu kujifungua ameitoa Maimartha kidai kwamba Zuchu kajifungua mtoto wa kike na wako hospitali, lakini wote wako salama. Kajifungua salama, mtoto yuko salama na yeye kama mama pia yuko salama. Watu wengi walimwamini Maimartha kutokana na matukio yake ambayo alishawahi kuyasema nyuma, watu wakabisha, lakini mwisho wa siku ikaja kuonekana ni kweli. Sasa kwa Zuchu pia imekuwa hivyo hivyo. Zuchu bwana amekanusha, watu wake wa karibu pia wamekanusha kwamba hajajifungua, na Zuchu pia na yeye amekanusha kuwa hajajifungua. Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu, anasema: nasikia nimezaa na mie mzazi sina taarifa. Nasikia nimezaa na mie mzazi sina taarifa. Haya, nikiripoti kutoka Leba, naombeni mkasikilize wimbo wa Chinga Uhakika Remix. Ila dada yangu wa damu Maimartha ka I can't you, I can't you. Anasema ila dada yangu wa damu Mai ka I can't you, akanyosha mikono juu. So huyo ni Zuchu, ameweza kukanusha kwamba sio kweli hajajifungua. Sio kweli hajajifungua. Maoni ya watu ni mengi sana hapa kwenye comment section. Huyu anasema kwamba eti tena mtoto wa kike alafu umempa jina la Sandra, ila watu jamani wanajua kutunga. Mobeto to the top akaja akasema ila Lee anasema hilo jina si ulitoa wewe, niliona komenti yako wewe. Huyu anasema mbona unalazimisha jamani? Huyu anasema wewe ndo ulisema apewe jina la Sandra. Huyu anasema kwamba ulitoa wewe, nimeona komenti yako. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kweli anasema kweli wewe ni kiboko. Jina umelitoa mwenyewe. Kwanza kwamba ila wewe na Petro kasoro yenu ni anasema kwamba ila wewe na kwamba ila wewe na Petro kasoro yenu ni majina tu. Jina ulitoa wewe alafu uko hapo unarikana mara tatu kabla ya jogoo kuwika. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Miss Mom, Miss Hot, Miss Queen. Zuchu akamjibu kwa kumwambia styled by Barbara, of course. Huyu akaja akasema kwamba ni kakike tunasikia. Huyu ni Mr Black. Huyu akaja akasema mapicha picha. Huyu anasema du Zuhura Beyonce. Kwa sababu kwamba saa itakuwaje? Huyu anasema kubwa, nishaandaa na beseni nije mbio hospitali na fuka nishapika supu la pweza limejaa embe kwamba limejaa embe limejaa embe dibwa dibwa, maziwa yatoke mwa mwa mwa. Huyu akaja akasema jamani, na seti moja ya Brembo ya kumalizia uzazi, au sio dadangu? Huyu anasema kabisa. Huyu anasema basi utakunywa wewe. Huyu anasema hiyo fuka mwe, umenikumbusha kwetu Mafia, mzazi lazima anywe fuka. Huyu anasema kuwa mzazi mwenyewe upo hoi, uelewi umezaa lini. Zuchu akasema niache mwanetu. Huyu anasema kwamba labda kazaa remix ila waja, kwa sababu kwamba mara umezaa mapacha ila waja hawakosi kiki. Huyu anasema ngoja mimi ni hesabu moja na moja, kwamba ngoja mimi ni hesabu moja na moja tu, kwa kweli hii ngoma ni balaa. Huyu anasema sisi wenyewe tunashangaa tu hatuelewi. Huyu anasema kama vile sio mzazi vile. Anasema hit remix song. Huyu anasema kwamba picha ya mwezi ya kwanza picha za mwezi kwamba okay, anasema kwamba picha za mwezi wa kwanza unatupostia sasa hivi tutakufuatilia. Huyu anasema kuwa mzazi kwamba mzazi mwenye mbili na kwamba mzazi kwenye mbili na tatu zake. Huyu anasema umeua sana kwenye huu wimbo. Huyu anasema kwamba baby, huu wimbo umeimba kwa hisia sana walai.
Huyu anasema mimi kama mkunga anasema hali ya mama na mtoto ni njema kabisa. Huyu anasema hongera sana mwaya, mimba ulikuwa nayo lini mwanetu? Huyu anasema my favorite song Zuchu, umekuja kuongezea maneno mengine anasema nimtumie baby sasa. Huyu anasema comment yangu isiguswe da, ila Zuchu unajua jamani, dada yangu uhakika unaniona kweli. Huyu anasema kwamba hao ni jobless, kitu ambacho anaweza kufanya ni kukufuatilia tu Zuchu. Huyu anasema kwamba nisikilizeni mimi sasa. Mnakumbuka ile juzi Zuchu Zuhura alivyoposti na kufuta. Basi pale bwana ndio alikuwa sijui hata anasema nini. Huyu anasema kwamba ndo nasikia mtoto mzuri, ndio nasikia mtoto mzuri balaa, miguu kama ya babake Chibu. Huyu anasema jamani, hizi ni dhambi hizi. Huyu anasema tunashukuru kwa vesi nzuri kwa ambao hatuna uhakika. Huyu akaja akasema kwamba kimbieni dhambi za zinaa, dhambi zingine zote anazotenda mwanadamu hufanyika nje ya mwili wake, lakini anayezini anatenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Wakorinto 6 mstari wa 18. Huyu anasema remix ya kibabe sana. Huyu anasema tena umetuletea mchuchu wa Baby Oli kasema. Huyu anasema maskini Zuhura mwe. Huyu akaja akasema kwamba mbona mnafanya watu jamani wa fall in love tena. Huyu anasema kwamba umemaliza MB zangu Zuchu, hongera sana kwa kupata mtoto wa kike. Huyu anasema na kama kweli umejifungua huyo ni simba jike, maana si kwa paledi la leo la Simba masaa 10. Huyu anasema Queen njoo nikupe buku ukanunue soda du wewe kwamba wewe ufahi wewe ufahi kwamba wewe ufai kabisa kupewa featuring. Anasema unakabia kwa juu sana.